Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za heri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi. Sheikh Salum Lamba, nimerudi tena katika vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, na walilahi alhamdu kwamba watu faida wanapata kupitia chaneli yetu hii, na wewe ambaye bado huja subscribe chaneli yetu, basi fanya hivyo, kwa sababu kuna mambo mazuri tu yanakuja, na hii ndo njia moja ya kuisaidia jamii pale mtu atapopatwa na matatizo, na hasa kwa wale waliokuwa mbali. Na ndio maana mitandao hii ipo katika kusaidia watu na kuwaelimisha watu yaliyokuwa mema na yale mabaya basi wakayaacha. Na tunashukuru kwamba watu wanafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema na wanauliza maswali mbalimbali. Wengine wako mbali, wanawachuoni hakuna maeneo yao, wengine wapo katika miji ya mbali, wanapatwa na athari za kijini, wanapatwa na athari za kichawi, wanapatwa na athari za mitihani mbalimbali, hawajajua njia gani wapite, mwisho wanaanguka katika njia zilizokuwa sio sahihi. Lakini kwa uwezo wa Allah ametufanikisha katika hili, tupo hapa kukusaidia wewe. Na leo tutakwenda kuelezea umuhimu wa mtu kuota halafu akamtafuta mwalimu amtafsirie ndoto yake. Umuhimu wa mtu kuota halafu akatafuta mwalimu amtafsirie ndoto yake. Sina haja ya kueleza nini maana ya ndoto, nilishaelezea maana ya ndoto. Mitume waliota ndoto, manabii mbalimbali waliota ndoto, watu wema waliotangulia waliota ndoto. Kwa hiyo ni mambo ambayo wanawachuoni waliandika katika namna mbalimbali. Tumejifundisha kwa Nabii Ibrahim, tumejifundisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani kwamba laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqqi latadkhulunna almasjida alharami insha Allahu aminin. Mtume aliota fathu Maka, hii kuingia Maka, hii mwaka ule alioingia Maka akaichukua Maka, aliota. Mwenyezi Mungu anasema ameithibitisha ndoto yake mtume wangu kwamba kweli ameingia katika mji wa Maka. Tuangalie vile vile Nabii Ibrahim alivyomwambia mwanawe Nabii Ismail. Tukumbuke kwamba Nabii Ibrahim alimlea vizuri mwanawe Nabii Ismail kwa sababu tayari alikuwa yeye mtume, kwa hiyo akamlea katika malezi ya utume. Kwa hiyo mtoto Nabii Ibrahim alipofika miaka, wengine wanachoona sio, alifika miaka 10, na ndio maana Qur'ani ikatueleza katika suratu, nadhani surati Yusuf, Mwenyezi Mungu anasemaje? Falamma balaa ma'a sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami an adhbahuka falamma balagha ma'ahu sa'ya. Ili neno tulichukue kwamba alipofikia, falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofikia umri wa kujitambua. Ina maana kumbe Nabii Ibrahim alivyoota ile ndoto usiku kwamba anamchinja mwanawe, yule mtoto wake alikuwa shakuwa mkubwa, anajitambua. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami an adhbahuka, akamwambia mwanawe, mimi nimeona katika usingizi nikuchinje wewe. Angalia mtoto aliyelelewa katika malezi bora ya Kiislamu. Angalia mtoto ambaye anajua kwamba anazungumza na nabii. Fandhur ma tara, akamwambia fanya baba yangu, kama umeona usingizini mimi unanichinja, Fandhur ma tara, fanya ulivyoamrishwa. Satajidunani insha Allah minasabirin, utanikuta mimi ni mwenye kusubiri. Lakini wewe leo ota tengeza, wewe leo ota unamchinja mwanao, afu mwambie mwanao, mwanangu bwana, nimeamka nimeona jara ya kuchinja, kwa hiyo acha nitafute kisu mimi nikuchinje. Shughuli taanzia hapo. Mtoto atakupiga, hawatakukimbia, au atasema baba mchawi. Lakini kwa vile alilelewa katika malezi yaliyokuwa bora, akamwambia babake, ya abati, e babangu, if'al ma tu'mar satajidunani insha Allahu minasabirin, utanikuta mimi ni mwenye kusubiri, nitafanya subira, ndio shaambiwa. Lakini ilipofika ile ahadi au ile miadi Nabii Ibrahim ya kumkashanoa kisu chake vizuri, kakikata vizuri, kashamwelekeza kwa kumwelekeza, anataka amchinje. Sasa Mwenyezi Mungu anasema laqad sadaqta Allahu rasulahu ru'ya, yani akamwambia laqad sadaqta ru'yatika, ndoto yako imetimia. Kwa hiyo hapo kinachofuata kwamba na kuondoshea huyo mtoto na kuletea kondoo. Kwa hiyo kuna hikma pale, kaambiwa achinje mtoto binadamu, lakini akaja akaletewa nini? Kondoo. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaota namna ambayo wewe umeoneshwa, lakini kumbe ikawa hujajua bishara ya lile jambo uliloliota linatakiwa liwe katika bishara gani. Na hii ni mifano ya mitume ambayo na kuwekea. Lakini vile vile waruya al-Bukhari, imepokewa kwa Bukhari an Abi Qatada. Abi Qatada anasema kuntu ara ru'ya tumradu hatta sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam biqawlihi, anasema yeye Abi Qatada aliota ndoto kwamba anaumwa, akamsikia Bwana Mtume anasema arruya salika min Allah, ndoto zote njema zinatokana na Allah, wa ru'yatu sui, na ndoto zile arru'yatu sui zimeitwa ndoto mbaya, mina shaitani, zinatokana na majini. Unaweza kulala wewe ukaota umemezwa na mnyama mbaya, unaweza kulala ukaota uko uchawini, unaweza kulala ukaota uko usingizini, kuna majumba misituni, visa vya ajabu ajabu. Kwa hiyo ile ndoto inakuwa ni ndoto ya kishetani. Je, kama hujamuhadisia nasihun, mtu mwenye nasaha, au alimun, au mtu mwenye elimu, au muabbir, au mfasiri wa ndoto, utakuja kupata madhara kwa baadaye. Na maana hiyo madhara yake yatakuwa nini? Madhara yake yatakuwa makubwa. Fa idha raa ahadukum ma yuhibbu, akiona mmoja wenu katika usingizi jambo ma yuhibbu, analolipenda kabisa au lililomfurahisha, sawa, fala yuhaddathu biha illa man yuhibbu, basi asihadisie isipokuwa anayempenda. Kwa hiyo fa idha raa ahadukum ma yuhibbu, mtu akiona ndoto anayoipenda katika usingizi wake, basi fala yuhaddathu biha illa man yuhibbu, basi asimuhadisie mtu yoyote tu. Yani ndoto ukiota usiwe una kawaida ya kumhadisia kila mtu ambaye unamwona. Utafute alimun, utafute mwanachuoni, utafute wafasiri au nasihun au watu wenye nasaha. Usiache ndoto. Madhara ya kuiacha ndoto usitafute mtu wa kutafsiria yanakuja kwa baadaye, sawa. Fa idha raa ahadukum ma yakrahu, lakini ukiona katika ndoto vitu ambavyo huvielewi elewi, fayatasil ahadukum man yasari, tumeambiwa wanasema kwamba unatupa mate mara tatu upande wako ambao umelalia, waliyaudhu billahi minash shaitani rajim, na unajikinga kwa Mwenyezi Mungu na mafundisho mengine. Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo ukiota ndoto kama hujapata ufasiri inaweza ikakuletea shida. Arruya aksam thalatha, ndoto zimegawika makundi matatu. Faminha, katika hizo ndoto, arruyatu min Allah azza wa jalla, ni ndoto ya Mwenyezi Mungu. Hilmu min ashaitani, kama tulivyosema mandoto ya shaitani. Lakini hadisu linafsi, hadisi ya nafsi yako, yani wewe mwenyewe ukikibeba kitu mchana mzima unacho, una jambo wewe la kazini, una jambo wewe la kifamilia, una jambo wewe la maisha, umelibeba mchana mzima, basi hadisu nafsi, usiku jambo lile linakuja ndani ya ndoto, linakujia lile jambo, manake ndio umeliweka katika usingizi wako.
Yahtasu biamri fayanama fayarahu fi naumihi, kwa hiyo unaliona lile jambo katika usingizi wako. Waqad gharala fi hadhihi albabu, na katika mlango huu hadisu Abi Huraira, hadithi ya Abi Huraira inasema idha iqtarabat zaman lam takdhibu ru'ya almuslimu takdhibu. Kuna kipindi Abu Huraira anasema, akasema Mtume, ikifika zama hakuna ndoto ya Muislamu itakayokuwa ndoto ambayo labda ya uongo. Yani kuna zama zikifika mtu akiota atakuwa kweli anaota lile jambo na linakuwa. Kuna zama zitafika, wa asdaqukum ru'yatu asdaqukum hadisa, na ukweli mtu anauota katika ndoto ndo ukweli wenyewe huo, lakini lazima ipatikane alhadisa, kwamba pakuwe pana uchambuzi katika lile jambo ambalo ameliona, kwa sababu kama tunavyosema ndoto kuna mambo ya kishetani na ndoto kuna mambo ya ambayo si ya kibinadamu, ya kijini. Alladhi yara ru'yatan hasana, yule ambaye anaota ndoto nzuri, yahmadu Allahu alaiha, lazima amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yuhaddisu biha, na aihadisie. Unanielewa vizuri? Ndoto njema uihadisie, lakini katika kuihadisia utafute wale nasiun, watu wenye nasaha na wale wataalamu. Na ndio maana sisi tunasema mtu ana ndoto yake yoyote katika dunia, basi atutafute kwa namba yetu ya WhatsApp ya 0714657173. Inapita hapo namba yetu ya simu ili kujua ndoto zina maamrisho. Unaweza kuwa unaota ndoto hii, kumbe unaamrishwa uchinje. Unaota ndoto hii, kumbe unaamrishwa utoe sadaka. Unaota ndoto hii, kumbe unaamrishwa kuna dua uifanye, kuna uadui unataka kukupiga. Kwa hiyo umuhimu wa kuhadisia ndoto yako ni bora zaidi. Kwa hiyo idha raa ahadukum ru'yatan hasana, akiona mtu ndoto njema au ndoto mbaya, basi falyahmidu Allahu alaiha, basi yamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma alladhi ghairi dhalika, au yule ambaye atakayeona tofauti na hayo. Umeona wewe wachawi ndani ya ndoto, umeona unakimbizwa, umeona wewe unalishwa nyama, umeona usiku wanakuja watu wanakupiga chale tochi katika usingizi, basi kuna mambo lazima uyafanye. Haya ni mambo matano, nitakueleza mambo matano. Jambo la kwanza, an yataudhu billahi min sharriha, ujikinge na Mwenyezi Mungu juu ya hiyo shari ambayo umeiota. Umeota uko katika madimbu ya maiti, umeota unafukuzwa na nyoka, umeota unafukuzwa na simba. An yataudhu billahi min sharriha, lazima umuombe Mwenyezi Mungu na shari yake. Utasoma dua gani? Utasema khairun talaqahu wa sharrun yatawaffahu. Ikiwa hii ndoto ya kheri basi inipate, lakini ikiwa ni ndoto ya shari basi shari hii iniondoke. Na watu wengi wanafeli hapa. Mtu ameota usiku kucha anachukuliwa na wachawi, lakini anaamka asubuhi hajui dua gani asome. Na ndio maana sisi tunakufahamisha wewe ili ujue ndoto zako, uhadisie watu wema ili wakutafsirie, ili usipate hasara. Kwa jambo la kwanza, ayataudha billahi min sharriha, ni kujikinga na Mwenyezi Mungu na shari yake. Lakini wa min sharri shaitani, na shari ya lile jini lililokuotesha ile ndoto. Hujaota kawaida, umeota ile ndoto kwa sababu lile jini limetumwa uchawini likutese kwenye ndoto, likuhangaishe usilale, wote majoka, wote makaburi, wote unafukuzwa, wote unaingiliwa. Kuna watu leo wanalala usiku wanaingiliwa usingizini, na katika ndoa zao hakuna mapenzi. Tunajua ndoa, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ndoa ina mapenzi na rehema. Lakini leo watu imekuwa usiku wanaingiliwa katika vitanda, mume anaona anafanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye hamuoni, mwanamke na yeye usingizini anaota anafanya tendo la ndoa na mwanamume ambaye hamuoni. Kwa hiyo wa sharri shaitani, na shari ya shaitani. Lakini jambo la pili, alla yatahaddatha biha ahadu, kama ninavyosema, usimhadisie mtu yoyote tu aliyekuwa ambaye hajui. Lakini jambo la tatu, ayatahawala an jinnati alladhi kana alayhi, lakini vile vile kugeuka eneo lingine. Kama umelala kitandani pale, umeota labda umekaa ubavu wa kulia, umeota ile ndoto ubavu wa kulia imekutesa, hebu ukiamka usingizini pale geuka, lala ubavu mwingine, kwa sababu tayari ule ubavu ushakuwa una nuksi na shetani kashaukalia ule. Kwa hiyo badilisha ubavu, tema mate mara tatu, kama ufanya hivi Kwa kuomba Mwenyezi Mungu, halafu geuka, badilisha ubavu wako. Lakini vile vile an yafzaa ila sala, kuna ndoto nyingine unapoota usiku kama mbaya, unatakiwa uamke uswali rakaa mbili, uswali rakaa mbili, umuombe Allah. Kama ile shari imekuja, shari mbaya, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimeota ndoto mbaya kabisa, sielewi kabisa, nimeota nipo katika kiza kibaya, nimeota nachukuliwa na wachawi, nimeota hivi. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, khairun tatalaqahu wa sharrun yatawaffahu, ya Rabbi, in kana hadha al-amru khairan, ikiwa amri hii kheri basi nipe, wa in kana hadha al-amru sharran, ikiwa amri hii shari kwangu mimi, baidan li, basi iweke mbali na mimi isinipate shari hii. Tunazungumza umuhimu wa kuhadisia ndoto yako. Lakini jambo la pili, kama tulivyosema, jambo la nne hiyo ni kufanya ibada ya kuswali, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kharaja min al-Bukhari, lakini Bukhari akasema man raa ahadukum ar-ru'ya yuhibbuha, akiota mtu ndoto ambayo anaipenda, fa imma hiya min Allahi, ni ndoto ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema, la yakhbaru bithalaba shaitani bika fil manam. Kwa mfano akasema shekhe hapa, hebu mtu akiota ndoto ya nyoka katika usingizi wake, basi ni habari nzito au ni habari ambayo inaweza kumwangamiza katika maisha yake, kwa sababu nyoka ni shetani. Nyoka ni nani? Ni shetani. Inna fiha usuli ilmi, lakini katika usuli ilmi, katika taabir, katika mfumo wa kutafsiri ndoto au usuli ilmi taabir, katika mfumo wa kutafsiri ndoto, fa inna ilmu ta'bir ru'ya, elimu ya kufasiri ndoto, ilmun adhimun muhimun, ni elimu adhimu tena ni muhimu sana kwa maisha yako na kwa maisha ya familia yako na kwa maisha ya matatizo yako, elimu ya ndoto, kwa sababu hakuna binadamu ambaye analala usiku alafu haoti. Ukiona mtu analala haoti, basi huyo ana tatizo, aidha amefungwa asione bishara. Mungu anasema katika Qur'ani kwamba lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, waja wema Mwenyezi Mungu anawapa bishara katika duniani na akhera. Ikiwa wewe huoti, ina maana umefungwa usione bishara katika dunia wala usione bishara katika akhera. Ilmun adhimun muhimun, inahitajika sana upate elimu hii adhimu. Mabna'u ala hasan, lakini vile vile elimu ya ndoto ni mabna'u ala hasan, imekusanya vitu vizuri. Tamsikia mtu anakuhadisia, shekhe, jana nimeota nimefunga ndoa, mke wangu mzuri kabisa, shekhe, nimeota nimenunua gari, shekhe, nimeota nimefanya hichi, shekhe, naomba hii ndoto yangu itimie iwe kweli. Basi kuna dua maalum ambayo unaweza kumwombea wewe mfasiri baada ya kumtafsiria ile ndoto yake. Waluburu min allafdhi walmahsusati walmuawanati, lakini katika ndoto kuna almahsusati walmahsuati walmanuati. Hizo ni aina ya ufasiri wa ndoto. Sasa hizo ni elimu, sitakuwa na muda kuzielezea. Kuichukua ndoto yake aliyeota, kuivuta ile ndoto, kuangalia rumuzi ameota muda gani, kuangalia saa aliyeota ndoto ile, kuangalia kwamba je, ndoto hii ina nakshi ya namna gani, ama binasabiha ama inanasabiana na kitu gani, sawa. Hala rai, hali ya kuivuta ya ndoto. Wa yuhibbu alwaqti alkhali almutaallaqa, na ule wakati aliyoota, je, ni hali almutaallaka, ni ndoto yenyewe au sio ndoto yenyewe? Hali almuallaqati zipo. Unaweza kuota mchana we unakula biriani, kumbe una njaa. Hizo zinaitwa hali almuallaqati katika ndoto. Kwa hiyo anasema shekhe, zote hizi azitambue yule mfasiri wa ile ndoto. Wa biruya, na hizo ndoto, waqad annani llaha ala Yusuf alayhi salam. Ndio maana Nabii Yusuf Mwenyezi Mungu alimletea elimu hizo za ndoto, na ikawa yeye ndo ilmu ta'wili laha mithla ma yarahu an yafakkara wa batili ma ta'ammala bibadhi. Mtu akiota ndoto asifikirie sana, atafute mwalimu haraka, atafute mtaalamu ambaye anajua aweze kumtafsiria ndoto ile. Ma yakfuru wa yubtilu ma ta'ammala li ba'dhi, huenda ile ndoto ilikuwa mbaya, yule shekhe, yule wali, yule mufti, yule kadhi akalomtafsiria ile ndoto akaweza kuharibu au kutoa ule ubaya ambao ameota ndani ya ndoto yake. Vizuri, akaweza kutoa ubaya katika ile ndoto yake. Wal umur Min kathiri ma yara fi manamihi min janasin ma yakafara, kuna vitu kaviona sio vizuri katika ndoto. Kwa hiyo yule mwalimu baada ya kumhadisia akaweza kuvitoa katika dua, akampa ushauri, akamwambia chinja, akamwambia jenga msikiti, akamwambia jenga kisima, akamwambia ndoto hii na jambo gani, utapata madhara kazini ndoto hiyo, kwa sababu elimu ya ndoto ipo katika dunia, na ndio maana sisi tupo. Mimi nimesoma elimu hizi, najua elimu ya ndoto ina faida gani kwa muotaji. Kwa hiyo nakwambia wewe ambaye unafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, una mitihani na umeota ndoto, basi lazima unitafute Sheikh Salum Lamba kwa 0714 65 71 73. Narudia tena kwa 0714 65 71 73. Namba hiyo inapita katika bio yetu hapo ya New Nuru Cinema. Lakini vile vile tunapatikana Kigamboni. Kama unatokea mjini ni rahisi kuvuka Vantoni tu ushafika kwangu mie. Lakini kwa wewe ambaye unakaa maeneo labda ya Buza, maeneo ya Vitandika, unaweza ukapanda gari mpaka Mbagala, basi Mbagala ukaja zako mpaka Vikindu Magogo Matatu, inategemea na urahisi wa mtu. Lakini vile vile innahu adhafu ahlam, kuna ndoto zimeitwa adhafu ahlam. Hizi adhafu ahlami ni ndoto zile mbaya mbaya, uongo. Walmaani mutakhabbatun fahadha ta'biru laha, ambazo hazina ufasiri wa moja kwa moja. Anaweza kuota mtu lakini ikawa unamwambia sasa bwana, hii ndoto yako haijapata fasiri ya moja kwa moja, sababu mtu anaweza akaota lakini jambo halijamalizika. Ukaota umeenda sehemu, umepita njia hii, umepita njia hii, lakini hujamalizia safari yako. Kwa hiyo inakuwa ile ndoto ahlamil mudhafa, kwamba haijatimia, lazima ndoto itumie. Wa ruhu naim min almarai alkadhiba, na roho ya mtu anapolala inakuwa ina mambo mawili, ile roho inakwenda juu mbinguni na inakwenda katika sehemu maalum. Kwa hiyo ina maana pale binadamu anakuwa yuko katika 50-50. Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika lazima vijulikane katika hiyo. Wa amma ru'ya sahihiyya, lakini kuna zile ndoto sahihi, fa hiya ilhamatun yalhamuha Allah liruhi anhu tajandaraha. Allahu akbar. Ama ukiota ndoto nzuri bora, amekuletea Allah ndoto hiyo, liruhi indahu tajarraha, katika tajaraha fil badani, amekujaza katika mwili wako pale kitandani. Pale kitandani pana nuru, pale kitandani pana kheri ambayo umeletewa wewe wakati naumi, wakati wa kulala, au imthali madhrubatin bidhrubiha, au ukiwa unapigwa kitandani pale unapigwa katika njia mbalimbali. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi tabaraka taala, nimeeleza kwa ufupi kidogo umuhimu wa kuota na kuhadisia. Mada yetu ni umuhimu wa kuota na kumhadisia mwalimu au abir au mfasiri wa ndoto. Napatikana Kigamboni kwa wafundi baskeli na Vikindu Magogo Matatu, Sheikh Salum Lamba. Namba yangu ya simu ni Muabirul Alami, ni mfasiri katika dunia wa masala haya ya ndoto. Namba yangu ya simu 0714 65 71 73. Piga namba hiyo, tuma WhatsApp, tuma message tuweze kuzungumza. Lillahi alhamdu, barakallahu, Mwenyezi Mungu awabariki inshallah.